Hii ni sehemu ya pili ya maisha ya kijana Omar aliyeikana imani ya wazazi wake baada ya kutokewa na Yesu Kristo na kutumwa na Yesu kuwa nenda ukawaambie ulimwenguni kweli hii niliyokupa. Na sehemu ya kwanza tuliishia mahali ambako baada ya Yesu kumtembeza mbinguni na jehanamu na kumrudisha duniani, alimweleza mama yake yote aliyoambiwa na Yesu. Na wakati huo baba yake ambaye ni mkali sana alikuwa anaingia. Muda huo baba yangu Hassan alikuwa anaingia wodini. Alikuwa akiongea na madaktari. Alikuwa akiongea na daktari na alisikia sehemu ya mwisho akiwa mwenye hasira. Alisema, "Huu ni ujinga gani Omari?" Sauti yake siku zote ni kubwa. Yesu, Yesu, muasi wewe. Unasema nini? Nilijaribu kueleza huku sauti yangu ikitetemeka. Baba, nimeona jehanamu, nimeona mbinguni, Yesu alivyoniokoa na kuniambia nikaseme ukweli huu. Nilimweleza yote. Alisema nitakuwa nimechanganyikiwa kwa sababu ya ugonjwa, maana nilipodondoka nilifikia kichwa. Unaongea ujinga gani wewe? Ni Muislamu Omari, wewe ni Muislamu. Tumekukuza ufate Uislamu. Acha hayo mambo yako, usije kutuletea aibu katika familia yetu. Mama aliomba tusigombane. Alisema, tafadhali Hassan, ndo kwanza mgonjwa ameamka, mwache kwanza apumzike. Lakini baba yangu alinigeukia kwa sauti ya chini, alisema, sahau kabisa huo ujinga wako Omar, sitakuacha utuharibu. Aliondoka. Nilipotolewa hospitali siku chache baadaye, nilirudi kwenye ile apartment ndogo. Kila kitu kimebadilika sasa. Hewa ndani ilikuwa nzito. Nilianza kusoma Biblia kupitia simu yangu kwa siri bila kujua wazazi wangu. Usiku nikiwa nimefunga mlango, ndo nilisoma habari za Yesu, mafundisho yake, miujiza yake, kila kitu kupitia simu. Nilisoma jinsi alivyoponya wagonjwa, jinsi alivyowasamehe wenye dhambi, jinsi alivyokufa msalabani. Kila neno ni kama alikuwa anaongea na moyo wangu. Niliomba kwa sauti ya chini sana kwa Yesu, kumuomba anisaidie, anitie moyo na nguvu, na nilihisi uwepo wake kama rafiki asiyeondoka upande wangu. Lakini nilitakiwa kuwa makini, baba yangu ananifuatilia kwa karibu sana. Niliacha kwenda msikitini, nilisema nimechoka sana, lakini baba yangu hakuniamini. Alisema, Omar, una tatizo gani? Mara zote huwa tunaomba pamoja, unaenda pamoja nami msikitini. Leo umejifungia tu chumbani kwako. Niliangalia chini. Mama naye aligundua pia, lakini yeye hakusema sana. Siku moja nikaamua kukutana na Miriam, mwanachuo mwenzangu. Yeye ni Mkristo, ili tuongee. Nilimweleza Miriam kila kitu, jinsi nilivyoanguka, maono ya motoni na mbinguni, kila kitu, hadi jinsi Yesu alivyonituma kuleta kweli kwa wengine. Lakini naogopa familia yangu na jamii yangu. Miriam alisema, hakika yeye ni Bwana, amekuita kama alivyoniita mimi miaka 2 iliyopita. Ilikuwa ngumu. Familia yangu haikuongea na mimi kwa miezi kadhaa, lakini Yesu alinipa nguvu, nawe atakupa nguvu Omar. Aliingiza mkono kwenye begi lake dogo, alitoa Biblia ndogo ambayo inaweza hata kuificha katika mfuko wa nguo yangu. Aliniambia, soma hii na omba Omar, Yesu atakuonesha njia. Nilimshukuru na nilijihisi nimepata rafiki anayeelewa na ninayeweza kumwamini. Nyumbani baba yangu maswali yalikuwa mengi. Kwa nini hutaki tena kuomba na sisi siku hizi? Kwa nini unaonekana kuwa tofauti? Siku moja nilikuwa bafuni, simu yangu niliacha kitandani. Baba yangu aliingia chumbani kutafuta kitu. Sijui kama kuna kitu kweli alifuata. Na aliona kwenye kioo cha simu yangu kuna application ya Kikristo ambayo sikuifunga. Hiyo nilikuwa naitumia kusoma Biblia. Alichukua simu huku mikono yake ikitetemeka na hasira nyingi. Nilipotoka bafuni alikuwa akinisubiri. Hii ni nini Omar? Alipaza sauti huku ameshika simu yangu. Application ya Kikristo? Je, Ndo umehama Uislamu? Moyo wangu ulidunda. Nilijaribu kuwa kimya, kisha nikasema, baba, nimeupata ukweli. Yesu ni njia, amenipa amani, nimemuona, amenionyesha kila kitu. Baba yangu alitupa simu yangu katika sakafu, kioo kilipasuka, na alipaza sauti, wewe ni muasi, wewe ni msaliti, utatuletea aibu, kila mtu ataliongelea hilo, watasema sisi wazazi wako tumefeli kukulea vizuri Omar. Mama yangu alimwambia baba kujaribu kumtuliza, huyu ni mwanetu, tafadhali, imetosha. Alilia mama, huku hakuacha, alinionyesha kidole na kusema, wewe si mwanangu. Hivyo ndivyo alivyosema baba yangu kwa kidole chenye kutikisika. Alisema, wewe si mwanangu, kama utaendelea na mambo yako haya. Kisha akaondoka. Nilikaa kitandani kwangu, mikono yangu ikitetemeka, machozi yakinitoka. Mama yangu alikuja na kuniambia, Omar, sielewi kinachoendelea kwako, lakini nakupenda. Kumbuka we ni mwanangu, kuwa makini. Baba yako ana hasira sana, na watu kule msikitini wameshaanza kuliongelea hilo. Nilimwangalia kwa huruma na kusema, najua mama, lakini siwezi kutoka na kuacha ukweli huu wa Yesu. Yeye ni kweli. Alilia zaidi, alinikumbatia kama mwenye hofu ya kutaka nisiwe mbali naye. Siku chache baadaye jambo kubwa lilitokea. Nilikuwa chumbani kwangu nasoma. Nilipata ujumbe kwa email kutoka katika chuo changu ninachosoma. Nilitetemeka, nikajua ni jambo baya. Nikaufungua na kusoma. Ulisema, hongera Omar Hassan, umechaguliwa katika full scholarship, yaani udhamini kamili wa kusoma uhandisi katika chuo cha Toronto, Canada. Hofu iliondoka, kumbe habari njema. Sikuamini, udhamini kamili, maana yake gharama zote wanalipia wao. Hii kwangu ni kama ndoto. Niliona ni nafasi Yesu amenipa, nikakuza imani yangu, niwe huru kumfuata bila uoga. Nilikimbia kwenda kuwaambia wazazi wangu, nikidhani watajivunia hilo. Nilimkuta mama jikoni akiandaa mboga na baba alikuwa akinywa chai. Sauti yangu ikiwa na furaha, nilisema, mama na baba, nimepata udhamini wa kusoma Canada. Ni udhamini kamili kabisa, full scholarship. Mama yangu aliniangalia kisha akamwangalia baba. Baba yangu aliweka kikombe cha chai chini, alisema, Kanada? Hapana Omari, hutaenda huko. Kutakufanya upoteze imani yako huko. Utakuwa muhuni, mlevi na utausahau Uislamu. Tayari umeshaanza kubadilika sasa kwa ujinga wako wa Kikristo. Sitakuruhusu uende. Mama yangu huku akilia, naye alisema, Omar, usiende, tutakupoteza kabisa. Tayari umeshabadilika kwa sasa, sitaki kukupoteza. Nilijaribu kueleza na kuelezea na kuelezea, baba na mama, nitakuwa sawa, nataka kusoma nitimize ndoto zangu. Yesu yupo pamoja na mimi, nitakuwa sawa, nitakuwa sawa, nitakuwa sawa. Baba alisimama na akasema, kama ukienda wewe si mwanangu tena, utakuwa kama uliyekufa kwetu. Maneno yake yalinikata kama kisu na machozi yalinitoka. Baba yangu alienda msikitini usiku ule, na aliporudi alikuwa na hasira sana, na alisema, watu wanaongea Omar, wanasema umeuacha Uislamu, umekuwa muasi, umekuwa msaliti. Viongozi wa msikiti wameshapata taarifa, wanakufuatilia. Katikati ya nchi ya Jordan na katika nchi ya Jordan, kuitwa msaliti ni hatari. Watu wanaweza kukudhuru na mamlaka zisiingilie kati, na familia yako itaaibika. Nilionana na viongozi wa msikiti siku moja. Siku iliyofuata nilipokuwa natembea, walisimama wakinishangaa, wakiongea kwa sauti ya chini. Mmoja kati yao ni mzee wa makamo, alininyoshea kidole na aliwaeleza wenzake jambo. Niliinamisha kichwa chini, nilijua sipo salama. Nilirudi nyumbani. Nilifanya maombi kwa Yesu anisaidie niende Canada. Nataka nikufuate, nipe nguvu ya kukufuata. Niliona amani ikijaa tena moyoni mwangu na nilijua natakiwa nipambanie nafasi hiyo ili niweze kwenda kwa gharama yoyote.
Siwezi kuendelea kubaki katika hali hii. Viongozi wa msikiti wakiniangalia kama muasi. Nyumbani hasira za baba haziishi. Hata kwa kupoteza familia yangu lazima niondoke. Natakiwa kumwamini Yesu. Wazazi wangu wote walikuwa kinyume na udhamini niliopata. Baba yangu alisema nibaki amani katika mji wa Jordan na kwamba kumfata Yesu ni ujinga. Tena akasema kama nitaondoka mimi si mwanaye tena. Nilijaribu kuongea tena na baba, lakini nikidhani anaweza kubadilisha mawazo na msimamo wake. Nilimfuata na kumwambia, baba, tafadhali, nahitaji nafasi hii, nitakuwa sawa, nitaenda huko, sitasahau mimi ni nani. Naenda kusoma baba. Alijibu, ukienda sisi sio wazazi wako na hapa sio nyumbani kwako tena. Nilisema, baba nakupenda, mama nakupenda pia, lakini natakiwa kufanya, natakiwa kutenda hilo ambalo natakiwa kufanya. Yesu ni kweli, nimemuona, siwezi kurudi nyuma juu yake. Baba yangu alisimama akasema kwa hasira, nenda na usirudi hapa, wewe si mwanangu tena. Alifungua mlango na kutoka. Niliingia chumbani kwangu na kuanza kupanga vitu vyangu katika begi. Sikuwa na vitu vingi, ni nguo tu chache, vitabu vichache na Biblia ndogo aliyonipa Miriam. Niliificha Biblia hiyo katika pea ya soksi mpya. Niliamini baba yangu atakubali na kubadilika, lakini haikuwa hivyo. Mama naye alikuja, alinisaidia kuweka vitu, lakini alisema, Omar, sielewi huyu Yesu unayemzungumzia, lakini naona utofauti kwako, ni kama huna hofu. Ninachotaka uwe salama. Nilimuaga na kusema nitakuwa salama, Yesu yupo pamoja nami. Niliondoka. Bado nilikuwa na imani huenda baba atanifuata na kuniaga. Nilisimama nje kwa muda kidogo, hakuna aliyekuja. Niliondoka mwenyewe. Nilipofika uwanja wa ndege, niliona vijana wengine wakifurahi na familia zao, ndugu zao, marafiki zao, lakini kwangu haikuwa hivyo. Nilikuwa peke yangu. Niliomba tu kwa sauti ndogo ya chini, Yesu nipe nguvu. Niliondoka Jordan na kufika Toronto, Canada. Kila kitu kwangu kilionekana kipya. Miji ilikuwa ni mikubwa, yenye majengo makubwa na marefu. Watu waliongea Kiingereza kwa haraka sana, hata nilielewa kwa taabu. Nilijiona kama mgeni katika dunia mpya. Nilichukua taksi kuelekea chuoni. Ni eneo kubwa lenye majengo mazuri na wanafunzi kila sehemu. Wengine waliwahi darasani, walikuwa na haraka ya kwenda darasani. Wengine walikuwa wakifurahi na marafiki. Kila mtu alikuwa bize na jambo lake. Niliona chumba changu, eneo dogo lenye kitanda na meza na dirisha. Nilikaa kitandani kwa mara ya kwanza, sikuwa na sababu ya kuficha. Nilimfuata Yesu bila uoga wala hasira, wala hasira ya baba au vitisho vya viongozi wa msikiti wangu. Nilianza kusoma Biblia kila siku, upendo wake, mafundisho yake, ahadi zake, na nilijiona nipo karibu naye sana. Niliipata chaneli ya Kikristo, chaneli nyingi za Kikristo zilizokuwa zinafundisha YouTube. Wachungaji ndio walikuwa wanafundisha, zikifundisha mambo mbalimbali. Zilikuwa zinatoa ushuhuda wa watu kama mimi, nyimbo za kuabudu ambazo zilinifanya kulia. Niliangalia hata usiku. Usiku mmoja niliangalia video ya mtu ambaye awali alikuwa Muislamu kama mimi. Aliongea kuhusu Yesu aliyemtokea katika ndoto, jinsi alivyoacha Uislamu, jinsi alivyopata amani. Niliona kama anaongelea maisha yangu. Hii ilinipa tumaini jipya. Nilianza kuomba zaidi. Nilimuuliza Yesu jinsi gani ya kusambaza upendo wake kwa wengine, jinsi ya kufanya kama alivyonielekeza. Nilijiunga na kundi la Wakristo chuoni, kitu ambacho sikuwahi kudhani kama nitakifanya siku moja. Nilijua kundi hilo kupitia bulletin iliyo katika chuo hicho. Jioni moja nilienda katika mkutano, moyo wangu ulidunda. Walikutana katika chumba kidogo katika campus, yani eneo la chuo. Palikuwa na viti vilivyowekwa kwa mduara na meza iliwekwa kati. Niliingia, dada mmoja mwenye tabasamu aliniambia, "Karibu, mimi naitwa Sara." Nilikaa chini. Ilipofika zamu yangu kujitambulisha, nilisema jina langu Omar Natokea Jordan. Nilikuwa Muislamu, lakini Yesu ameniita. Niliwaambia stori yangu yote, jinsi nilivyoanguka, maono, jinsi Yesu alivyonionyesha mbinguni na peponi na jehanamu, na jinsi alivyonituma kufikisha ujumbe kwa watu wengine. Walisikia, wengine waliulia na wengine waliosikia walinihurumia. Sara alisema, Omar, haya ni majaribu, haya ni maajabu. Sasa wewe ni ndugu yetu. Kijana mmoja aliyeitwa Michael, ambaye ndiye aliongoza kundi hilo kama kiongozi kwa siku hiyo, aliyekuwa katikati ya meza hiyo, aliniombea huku mikono yake iligusa bega langu. Nilijihisi kupendwa sana na kukubaliwa. Hii ilikuwa familia yangu mpya inayoelewa imani yangu. Tunaomba pamoja. Walinisaidia kukua kiroho. Tulikuwa tunakutana kila wiki kusoma Biblia, kuimba, kueleza stori mbalimbali zinazojenga maisha yetu na kutiana moyo na kujiona sasa naweza kufanya jambo lolote katika Yesu, maana nimekuwa imara tayari. Yesu alisema ni useme ukweli kuhusu yeye kwa watu wengine. Niliwaona wanafunzi wengi wa Kiislamu hapa chuoni. Nilitamani waijue kweli. Nilianza kuongea na baadhi yao niliowajua kutoka katika darasa langu la uhandisi, yani engineering, akiwemo Ali na Muhammad ambao hao pia nakaa nao bweni moja. Mwanzoni niliogopa, lakini nilipata ujasiri wa kuwaeleza historia yangu, jinsi Yesu alivyonitendea na kuniokoa. Kuna wakati waliuliza maswali, vipi kuhusu Uislamu, vipi kuhusu Quran? Niliwaambia Yesu alichonionyesha, jinsi gani maombi yangu kwa Allah hayakunisaidia, jinsi upendo wa Yesu ulivyo. Nilianzisha kundi dogo la kusoma Biblia hapa. Nilikutana na watu wa bweni langu pamoja na watu wengine wa nje wachache. Katika bweni langu alikuwepo Ali na Mohamed na wengine. Mwanzoni waliogopa na kusema, Omar, hii ni hatari, itakuwaje wengine wakijua? Niliomba nao pamoja, nilisoma nao Biblia. Baadaye walianza kuelewa. Ali alikuwa mtu wa kwanza kumpa Yesu maisha yake. Usiku mmoja baada ya kusoma habari za Yesu kumsamehe mwanamke kahaba, Ali alilia, alisema, Omar, nami nataka msamaha huu, nami niwe na amani kama wewe ulivyo nayo, kama wewe ulionayo. Namtaka huyo Yesu. Tuliomba pamoja na alimpokea Yesu. Sura yake ilionekana kuwa na amani. Tulilia pamoja. Nilifurahi sana kuona Yesu anafanya kazi kupitia kwangu, lakini haikuwa rahisi. Baadhi ya wanafunzi Waislamu walipogundua hilo kuwa nina kundi dogo la kusoma na watu Biblia, walipata hasira kubwa. Siku moja nilipokuwa natembea maeneo ya chuo, kijana mmoja jina lake anaitwa Amidu, ambaye nilikutana naye katika kozi ya hesabu, alinisimamisha. Alikuwa na kundi lake la vijana wengine, wote walikuwa wakiniangalia mimi kwa hasira, kama nimefanya jambo baya sana. Amidu alisema, Omar, tumesikia unajaribu kuwabadilisha Waislamu kuwa Wakristo. Unaeneza chuki, unawaambia watu wauache Uislamu. Hii si sawa. Nilijaribu kueleza mimi sienezi chuki, bali nasambaza ukweli kuwa Yesu ameniokoa, nahitaji wengine wamjue. Pia Amidu alinisogelea akasema, wewe ni msaliti Omar, tutapeleka taarifa chuoni. Hofu iliniingia. Siku chache baadaye nilipata ujumbe kwa email kutoka chuoni kufika katika ofisi za masuala ya wanafunzi. Waliniita kwa ajili ya kikao kwa baadhi ya wanafunzi, kuwa kuna baadhi ya wanafunzi wananishtaki kwa kueneza chuki nikiwalenga Waislamu. Mwanamke katika ofisi hiyo alisema, Omar, tunajali uhuru wa kidini, lakini hatuwezi kuruhusu kusababisha matatizo. Kama kosa hili litajirudia, utapoteza haki ya udhamini wako. Niliogopa sana. Niliingia gharama kubwa kufika hapa, hata kiwango cha kuikana familia yangu, baba yangu, mama yangu, hata kuondoka mbali na nchi yangu, na leo nifukuzwe tena hapa. Lakini nilikumbuka Yesu alisema nitakuwa pamoja nawe. Niliomba usiku huo, Nilimwomba Yesu anitie nguvu na nilidhamiria kuendelea kuwafikisha na kuwafikishia wengine habari za Yesu hata katika kiwango cha kuhatarisha udhamini wangu. Sikuacha, bado watu wengi wanahitaji kumjua Yesu. Jioni moja nilipata simu kutoka kwa Yusufu, rafiki yangu mpendwa kutoka katika nchi ya Jordan. Nilipokea simu yake na nilifurahi kumsikia, lakini sauti yake ilikuwa kimya, kama alikuwa anaogopa. Kisha akasema, Omar, nina taarifa mbaya. Baba yako anaumwa sana, yupo hospitalini. Madaktari wanasema ana hali mbaya. Baba yako anakuulizia, lakini bado ana hasira sana. Bado anaendelea kusema umeiaibisha familia, na anasema wewe ndio sababu ya yeye kuumwa, ana ugonjwa wa moyo. Aliendelea na viongozi wa msikiti wanaeneza habari za uongo kuhusu wewe. Wanasema umeuacha Uislamu. Wamewaambia watu wote hapa mtaani wakuchukie. Hali hii ni mbaya Omari, mbaya sana, mbaya sana. Sahani ya chakula niliyoshika ilidondoka sakafuni. Moyo nilihisi kama unatoka. Nataka nikamuone baba, nikamuone baba yangu, nimwambie tu bado nampenda na nimuombe anisamehe, lakini nilijua si salama. Hali ilibadilika, furaha ilipotea. Niliomba Yesu, tafadhali nisaidie, msaidie baba yangu, wasaidie wazazi wangu wakujue, nionyeshe nifanye nini. Najua natakiwa kuendelea. Ilikuwa usiku sana, laptop yangu ilikuwa sijaizima na Biblia juu ya meza niliyofungua sikuifunga bado. Hili lilitokea, lilinifanya niache yote na kufikiri sana. Niliamua kurekodi video ili nirushe mtandaoni. Niliwasha kamera ya kompyuta yangu. Sura yangu haikuonekana vizuri maana ni usiku. Nilisema, jina langu ni Omar Hassan. Nina miaka 23. Nimetoka katika mji wa Amani katika nchi ya Jordan. Nilikuwa Muislamu, nilikuwa na swali swala tano kila siku. Nilifunga wakati wa Ramadhani. Nilifuata sheria zote za Kiislamu. Nilifanya kila niwezalo kuwa Muislamu bora, kumfanya Allah ajivunie mimi, kuwafanya wazazi wangu waone fahari kuwa na kijana kama mimi. Lakini katika hayo yote sikuwa na amani. Nililala usiku, nilimuuliza Allah ikiwa ananiona, ikiwa anapendezwa na mimi, ikiwa anafurahia ninayoyafanya, na nilimuomba anisaidie, lakini ukimya ulitawala. Siku moja nilidondoka mtaani. Nilifunga siku hiyo na nilikuwa na stresi za mitihani, na nilikufa kwa dakika kadhaa. Nimeiona Jehanamu, nimejiona nikiungua. Nilimuona imamu wa msikiti wangu Ahmed akilia na kusema sheria za Kiislamu hazikumuokoa. Aliniambia nami nikifa katika Uislamu nitaishia hapo alipo yeye. Kama sitautafuta ukweli nitakufa. Niliogopa. Kisha Yesu alinijia katika nuru na giza lote liliondoka. Alinionyesha majeraha yake, alama za misumari mikononi mwake, na alisema, nilikufa kwa ajili yako Omar, ili kukupa amani na uzima milele. Alinipeleka mbinguni, eneo zuri na lina bustani nzuri, mito itiririkayo maji na mji mzuri sana wa dhahabu. Nilimuona babu yangu pale katika mji mzuri. Nilidhani alikuwa ni Muislamu mzuri, lakini kumbe alimwamini Yesu kwa siri. Yesu amenionyesha ukweli kwamba imani yangu ya Kiislamu haitaniokoa. Maombi yangu yote, mifungo, sheria, hazina na zote hazitakuwa na msaada kwangu. Hazina uwezo wa kuondoa umbali kati yangu na Mungu wa kweli. Alisema hazina uwezo wa kunipeleka kwa Mungu. Hayo yote hayataniokoa. Ni neema yangu tu ndiyo inayoweza kukuokoa. Mimi ni njia pekee na amani na kweli na uzima.
Pia Yesu alinionyesha matokeo ya machaguo mawili ya maisha yangu baadaye, kama nitachagua kubaki katika Uislamu au kama nitachagua kumfuata yeye. Ikiwa nitachagua kubaki katika Uislamu, nilijikuta naishia Jehanamu katika mateso. Niliona wazazi wangu wakiomboleza msiba wangu. Baba yangu alisimama pembeni ya kaburi langu akilia na kunilaumu nimemfelisha. Katika namna ya pili, niliona kama nitamfuata Yesu, nilipata amani. Nilijiona na tabasamu, na wasaidia wazazi wangu, na sambaza upendo wa Kristo kwa wengine. Niliona watu waliosikia walipata amani ile ile niliyopata mimi. Yesu aliniambia mimi ni njia, kweli na uzima, na amenituma kusambaza ukweli huu, na niliona mwisho wangu ni uzima wa milele, na kwamba Yesu pekee ni kweli, njia na uzima, na kwamba mimi amenituma kuwa nuru mahali pa giza. Nilipoamka hospitali, nilijua natakiwa nimfuate Yesu, lakini haikuwa rahisi. Wazazi wangu hawakuelewa. Baba yangu aliniita msaliti na kwamba nimeleta aibu katika familia yetu. Nilipata udhamini wa kusoma uhandisi hapa Canada. Ni kama nafasi ya kuwa huru katika kumtumikia Yesu, lakini baba yangu aliniambia nikiondoka mimi sio mwanaye tena. Hata hivyo nimekuja kwa sababu nilijua Yesu amekuwa pamoja nami. Nimeacha nchi yangu, nimeacha wazazi wangu, nimeacha kila kitu na kuja hapa Toronto. Hapa nimepata familia mpya katika Kristo yenye upendo wa kweli. Niliwaambia wengine stori yangu hapa chuoni. Wengine walimfuata Yesu Kristo kama rafiki yangu Ali, na wengine walinishtaki chuoni, walisema nachochea na kuleta chuki za kidini. Niliitwa chuoni na niliambiwa niache kusema ukweli. Siwezi kuacha kusema kweli, sitaacha kwa sababu Yesu ameniita kwa ajili ya kazi hiyo. Hivi ninavyozungumza, hali ya mambo Jordan ni mbaya. Baba yangu anaumwa, amelazwa hospitali kwa matatizo ya moyo. Viongozi wa msikiti mahali nilipo katika nchi ya Jordan, ambapo nilipokuwa na swali, wanasambaza habari za uongo kunihusu mimi na kuwashawishi watu wa mji na jamii yote kunichukia. Nahitaji nirudi kumwona baba yangu na nimwambie nampenda, lakini hakuna usalama. Nawaambia haya kwa sababu nataka mumjue Yesu Kristo. Yeye ni njia pekee na amani ya kweli mnayoitafuta. Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bali awe na uzima wa milele. Na huo ndio ukweli uliobadilisha maisha yangu. Uishinde hofu kwa kumuita Yesu. Anakuona, anaona moyo wako na mapito yako. Niliituma mtandaoni. Baada ya masaa kadhaa, meseji ziliingia katika simu yangu, watu kutoka nchi mbalimbali. Miriam alisema, hapa Jordan nimeshare stori yako, wengi wanauliza kuhusu Yesu na wanataka kukuona Omar. Moyo wangu ulijaa na furaha, lakini pia hofu kuona watu wengi wanapata historia yangu. Lakini alisema uwe makini, viongozi wa msikiti bado wana hasira na wewe. Nimemweka baba yangu katika mikono ya Yesu Kristo kwa maombi. Nimemwambia Yesu amuokoe baba yangu kabla hajachelewa, na aipe familia yangu nuru yake ifike kwake mbinguni. Anipe nguvu ya kusonga mbele zaidi katika kumtumikia, katika kuisambaza kweli aliyonipa. Mimi nimeingia gharama hata ya kuona hatari ya kifo cha baba, lakini bado namtumikia Mungu katika yote. Wako watu vijana wana nafasi ya kumsikia Mungu, wana nafasi ya kuhubiri, wana nafasi ya kuokoka, lakini wanaleta mzaha. Mbingu ipo, moto upo. Ninawasihi wote watakaosikia ujumbe huu kuchagua njia iliyo sahihi leo. Yesu pekee ni njia, kweli na uzima. Nimekataa kuwatii wazazi wangu ili niupate uzima milele. Nimekubali kuondoka nyumbani ili nikaupate uzima milele.
Nimekubali kufanya yote, hata chuo kinifukuze ambacho kinanipa udhamini, ili niupate uzima wa milele. Fanya maamuzi leo ungali hai. Fanya uamuzi leo bado unaishi. Kesho yako ni fumbo. Mchague Yesu leo. Mfanye kuwa Bwana na Mwokozi wako, maana yeye ni Bwana na Mwokozi wa wote. Mungu akubariki sana. Amen. Pamoja na kazi hii ya utumishi, lakini sisi ni mafundi ujenzi, kazi ambayo tunaifanya hata sasa, kazi ambayo tunaifanya kwa uaminifu mkubwa, tukitanguliza hofu ya Mungu mbele. Hivyo kama utahitaji huduma ya kujengewa nyumba, wapo wengi wanatamani kujenga lakini wamekosa watu waaminifu. Ndugu wamekula pesa zao, wasimamizi si waaminifu tena. Basi tunakukaribisha ufanye kazi pamoja nasi. Tumefanya kazi hii kwa muda mrefu, na ikiwa uko mbali, uko nje ya nchi, uko bara lolote, Amerika, Ulaya na sehemu zingine, unaweza kuwasiliana nasi na tukakufanyia kazi yako mkoa wowote kwa uaminifu mkubwa. Tunaweza kufanya kazi hii ya ujenzi tangu hatua za awali hata hatua za mwisho za finishing, tukakukabidhi funguo. Tunafanya kazi na yeyote, tunafanya kazi popote, mkoa wowote. Tunawakaribisha kwa ambaye anahitaji mafundi waaminifu na wenye ubora katika kazi. Pia kama utapata sadaka au mchango wako kusaidia huduma hii, tafadhali tumia namba hizi kwenye skrini hapa. Mungu akubariki sana. Amen.